Karibu Tuzo Online.
Mpira ambao ulikuwa umejaa ufundi mwingi sana katika timu hizi mbili, ukizingatia kwamba Cedric Kaze anayefundisha Namungo alikuwa ni mwajiri wa zamani wa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani mkubwa sana ambao ulikuwa ni wa kiufundi zaidi katika game ya leo. All in all, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wametoka na alama tatu.
Tulisikia kauli ya mwalimu Cedric Kaze kabla ya mchezo huu kuanza, alisema kwamba madhaifu ambayo Young Africa anayafahamu ataenda kuyatumia. Kwa mtazamo wako, umehisi Cedric Kaze ametendea haki kauli yake?
Of course kuna vitu ambavyo Cedric Kaze amekwenda kuvionyesha kwamba yeye aliona udhaifu wa Yanga na alikwenda kuwa maintain kipindi cha kwanza, hafu yote ya kwanza ikaisha. Wakaingia kipindi cha pili na tukaona sababu aliyoifanya, amemtoa kiungo akamuingiza beki. Kwa hiyo ina maana kwenye akili yake moja kwa moja alikuwa anaitaka sare. Kwa hiyo kwanza nakwenda kumsifu Gamondi kwa sababu aliyofanya moja na kuweza kuipa Yanga matokeo. Jinsi gani ambayo tunaweza kusema kwamba yule ni kocha mkubwa ambaye ana mbinu za kuweza kumzidi Cedric Kaze, kwa sababu amekwenda kufanya yani sabu moja na kupata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa swali lako leo niuliza Cedric Kaze kwa siku ya leo, nampa credit nyingi sana. Lakini all in all, kama nilivyoongea, Yanga ni wakubwa kwa Namungo, wamepata ushindi.
Mtani bado ana taswira ya kusambaza mabao mengi zaidi kwa kila mchezo ambao anakutana nao, hasa katika hatua ya ligi. Mpaka sasa ana mabao mengi kuliko michezo ambayo ameicheza. Leo tumeona mshuhuda mchezo goli moja, na hili ndo mchezo wa kwanza katika idadi ndogo ya magoli. Pengine unaiona safari hii ya mabao matano kwa Young Africa ikiendelea ama ndio mwisho wao kwa JKT na KMC?
Ni kama swali lako la kwanza ulivyoniambia kwamba Namungo wameweza kuenda kuwadhibiti Yanga katika sehemu ambazo Cedric Kaze aliongea kwamba kuna udhaifu Yanga wanao, na ni kweli amekwenda kuwashika sehemu zile husika na kuhakikisha Yanga wamepata ushindi mwembamba ambao kwenye ushindi goli moja lina thamani kubwa sana. Mwisho wa siku timu ambazo zinacheza na Yanga ni pressure tu vilabu vikubwa, lakini wanaweza kucheza navyo kuanzia hafu ya kwanza na ya pili na kuweza kupata kile kitu ambacho wao wanakihitaji. Ni pressure tu kwa sababu hivi ni vilabu vikubwa, lakini kwenye pitch huwa kuna vitu ambavyo matokeo yanayopatikana pale ni magumu. Lakini mimi naamini kabisa mwisho wa siku tutakuja kuona hapa Yanga anaweza kaja akapoteza, hali kadhalika Simba akapoteza. Ni kujiamini tu kwa wachezaji. Hivyo mimi naamini mpira huo una matokeo ya kikatili.
Namba moja kileleni tayari amesharejea Young Africa. Kesho mna mchezo dhidi ya Coastal Union, unamwambiaje?
Nafikiri unafahamu Coast na Simba wanavyocheza kwamba kesho kuna idadi kubwa sana ya magoli pale Uhuru. Nafikiri kwa sababu mpaka dakika hii tumejaribu kupewa taarifa kwamba watatumia uwanja ule ule kwa sababu bodi ya ligi wamekataa kuhamisha kutoka kule kuja huku. Kwa hiyo naamini tutakwenda pale Uhuru saa 10 kwenda kuhakikisha kwamba timu yetu inapata ushindi mnono ili turudi juu pale kileleni, pana baridi pale juu.
Bwana, wapinzani wenu kutoka kushinda goli 5 mpaka goli 1, ina maana ndo nguvu ya soda ishaanza kuonekana kwa Yanga.
Hapana, ndo unajua unapocheza na mpinzani siku hadi siku watu wanazidi kukuelewa kwamba wewe unatumia mbinu gani na kuweza kufanyaje, kuweza kucheza na wewe na kuweza kumaintain kikosi chao na jinsi gani waweze kukukabili. Kwa sababu ukiangalia Yanga leo watu halisi ambao wanatokea nje benchi ni Aziz Ki, Pacome, au watu leo wameanza moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuja mimi mwenyewe ilikuja kuniaminisha kwamba mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana. Nikiangalia mtu ambaye alikuwa nje ambaye najua anaweza kuleta matokeo ni Mudathiri ya haya. Kwa hiyo kidogo kichwa kikao kinaniuma. Mudathiri atakuja kuwekwa sehemu gani ambayo anaweza kuleta kubadilisha matokeo. Lakini mwisho wa siku ametoka Pacome, ameingia Mudathiri, Mudathiri amekuja kuwapa Yanga matokeo.
Matokeo ya 2-2 na matokeo ya 2-0 ambayo Young Africa amerudi nayo hapa kutoka kule Kigali Rwanda, na wao ambao wamerudi nayo kutoka kule Ndola Zambia. Mchezo wa marudiano unakuja kuonana hapa tarehe 30, Yanga anamkaribisha Al Merrikh, tarehe 1 unamkaribisha Power Dynamo. Unauonaje kwanza mchezo wa mtani?
Mimi nasema kwamba nikiongea uhalisia wa mpira, Yanga amesha qualify makundi ambayo ilikuwa ni kilio cha muda mrefu zaidi ya miaka 20 sasa hivi kuingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwa sababu mimi naongea mpira, Yanga ana asilimia 80 ya kuqualify makundi. Nikiongelea habari ya timu yangu mimi kule tumefanya vizuri, ila kwa sababu yale matokeo 2-2 yanafanya kama vile kufubazwa na ushindi aliopata Yanga wa goli 2-0. Lakini Simba light kama angekuwa peke yake kwenye klabu bingwa anacheza, kila mtu angekuwa amempa credit nyingi kwa mchezo ambao ameucheza kutoka goli 2-2 ugenini. Ina maana ni swala zuri sana kwa haya mashindano makubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tuendelee kuwa pamoja na viongozi na wachezaji, hasa naizungumzia klabu yangu ya Simba Sports Club, tuendelee kuwapongeza kwa kile kitu ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku tufanye yale malengo ambayo klabu yamepanga kuyapata.
Matamanio ya kumtoa Power Dynamo yapo?
Bila shaka tutacheza, japokuwa timu yangu ina concede sana magoli, lakini ninaamini kabisa kwamba yale matatizo ya kuconcede magoli tunatamani Yasijitokeze, kwa sababu tulijaribu kuwalisha wachezaji wale sumu kwamba ni ukuta wa Yeriko, lakini sasa ukuta ule kama vile unapukutika. Tusizidi sana kuwapa sifa wachezaji, ili mradi tu waweze kucheza vile ambavyo wanafundishwa na kocha.
Shukrani.
Hamna shida sisi.